Baba yangu alikuwa akiongea maneno yale huku analia. Nikamuuliza, hivi itakuwaje kama mimi na wewe baba yetu akiwa ni mmoja? Baba yangu akawa yupo kimya, anafuta machozi bila kunisemesha chochote. Akapiga hatua akavuka barabara, akawa anaelekea ng'ambo kwenye kiduka kidogo. Baada ya muda akatoka pale kwenye kiduka akiwa ameshika kichupa cha pombe kali na sigara aliyokuwa ameshaiwasha anaivuta. Aliporudi pale aliponiacha, akaniambia, naomba niache kwa sasa, siko sawa. Nikamwambia sawa, nitakuacha. Vipi kuhusu hili swala? Baba akaniuliza swala gani? Nikamwambia swala la DNA. Akafungua kile kichupa cha pombe kali akanywa mpaka kikafika nusu. Akaniambia, nimeshakwambia, nimemaliza, sioni haja ya kwenda kufanya vipimo. Nikamwambia mimi naiona haja, nitaomba ushirikiano wako. Baba yangu akaniambia, kama kweli dhamira yako ni kutaka kuujua ukweli, basi umechelewa. Nikamuuliza nimechelewa kivipi? Baba akaniambia, mgogoro wa kukugombania wewe ulihusisha wanaume wanne. Mpaka hapa tunapoongea tumebaki wawili, wawili wameshafariki. Sasa hapo utawezaje kuthibitisha? Nikamwambia nitathibitisha kwa nyinyi wawili mlio hai. Kama hakutokuwa na baba yangu halisi kati yenu, basi nitajua wazi kuwa baba yangu ameshafariki. Baba akavuta sigara huku ananiangalia na kutikisa kichwa kusikitika. Alafu akaniambia, sikia, mama yako alishakueleza. Kama unataka kufuatilia zaidi, kwa kuwa huna imani na maneno ya mama yako, sawa. Nikamwambia ndiyo, nahitaji kujua baba yangu. Baba akaniambia mimi siko tayari kwa hilo. Nikamwambia sawa. Nikapiga hatua kuondoka. Baba akawa ananiita Fredi, Fredi. Nikasimama nikamgeukia, alafu nikamwambia mimi sio Fredi, mimi ni Makumbi. Baba akaniambia kwangu wewe utabaki kuwa Fredi. Nikamwambia vipi kama huyo Fredi ndio baba yangu halisi? Huoni utakuwa unaniita jina la baba yangu? Niliposema vile, baba akaniambia basi ondoka, nenda, sikutaki hapa, toka. Aliposema vile, mimi nikapiga hatua nikaondoka. Wakati naondoka, nikajiambia baba yangu inaonekana kuna ukweli anaujua, au ni kama hajiamini kabisa kwenye swala la yeye kuwa baba yangu halisi. Kwa nini anaikataa kabisa DNA wakati hii ndio ingethibitisha kirahisi kama mimi ni mwanaye au sio mwanaye? Nikajiambia hawa wazee inaonekana kuna mambo mengine mengi wanayajua ambayo mimi siyajui. Kinachohitajika hapa nifanye ninavyoweza, nifanye nao vipimo, nijue ni nani baba yangu halisi. Kama wote watakuwa sio, basi nitajua baba yangu ameshafariki. Nikawa natembea huku najiambia niende kwa mzee Chanyula au niondoke zangu tu. Nikajiambia acha niende kwa yule bibi nikazungumze naye zaidi, naweza kupata taarifa zaidi kuhusu mama yangu na kuhusu mimi. Basi nikawa natembea kuelekea kituo cha daladala ili nipande niende nyumbani kwa mama Mbiku pale Magomeni Kagera. Basi nikafika nikapanda daladala mpaka Kagera. Nilipofika Kagera ile nashuka tu kwenye daladala, nikasikia sauti ya kike inaita, we kaka.
We kaka. Nikageuka kuangalia, alikuwa ni yule dada mtoto wa mama Mbiku. Nikamsogelea tukasalimiana. Akaniuliza, vipi, unaenda wapi? Nikamwambia nataka kwenda kuzungumza na bibi yako. Akaniambia bibi hawezi kukueleza chochote kile. Nikamuuliza kwa nini? Yule dada akaniambia bibi aliniambia kuwa hustahili kujua ukweli, kwa sababu ukweli utakao kuumiza hauna maana kwa wakati huu. Nikamwambia kwa hiyo ukweli unaujua na bibi yako ukweli anaujua, lakini hataki kunieleza. Yule dada akaniambia bibi ni mtu mzima, anatumia hekima na busara zake. Nikamwambia lakini jana yeye ndiye aliyenieleza baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sivijui, na vyote kwangu vilikuwa ni vitu vya kuniumiza. Yule dada akaniambia wewe una tatizo kama langu. Sijui kwa nini mama zetu waliishi maisha walioishi. Matokeo yake sisi ndio tunakuja kuteseka. Mtu unakuwa mpaka unafikia umri huu tulionao, alafu umjui kabisa baba yako. Inaumiza. Nikamwambia yule dada, bora hata ukiwa humjui tu, unajua wazi kuwa humjui, kuliko mtu unakuwa unafikia umri huu alafu unaambiwa watu wanne, mmoja ndiyo baba yako, tena wawili ni mtu na baba yake. Hivi vipi kama baba wa baba yangu akawa ndiyo baba yangu mzazi? Yule dada akaniambia, lakini kwa nini usiachane tu na hili jambo? Mbona mama yako alishakueleza kuwa baba yako ni nani? Kwa nini unahangaika? Nikamwambia nahangaika kujua ukweli. Tayari mazingira yote yanaonyesha yoyote kati ya hao wanaume wanne anaweza kuwa baba yangu halisi. Yule dada akawa yupo kimya tu, amesimama ananiangalia. Nikamwambia acha niende, acha niende kwa bibi yako. Najua nikikaa naye tu kwenye mazungumzo ya kawaida kuna vitu nitavipata, kuna taarifa tu nitazipata. Yule dada akaniambia na kuhakikishia taarifa za msingi hutozipata, utapata taarifa za kawaida tu kuhusu mama yako na hao watu wa zamani wanaokuhusu. Nikashtuka kumsikia akinieleza vile. Nikamuuliza, taarifa za msingi unamaanisha taarifa gani? Au kuna taarifa unazijua? Yule dada akakaa kimya. Nikarudia kumuuliza lile swali. Akaniambia, kwani wewe mpango wako wa kutafuta unachotafuta ukoje? Unategemea bibi yangu ndio akueleze unachokitafuta au una njia nyingine? Nikamwambia kwa sasa taarifa kubwa ninayoitafuta ni nani baba yangu halisi. Hii ndiyo ninayoitafuta kwa sasa, na mpango nilionao ni kufanya vipimo vya DNA na hawa wazee wawili ambao wapo hai. Yule dada akaniambia, oh, sawa, lakini. Nikamuuliza, lakini nini? Akaniambia, au basi acha tu. Nikamwambia, mbona kama kuna kitu unanificha? Yule dada akaniambia hapana. Nikamwambia, umeniambia bibi hatoweza kunieleza taarifa za msingi, atanieleza taarifa za kawaida tu. Hii maana yake ni kwamba kuna taarifa unazijua na unajua hizo ndizo za msingi. Yule dada akaniambia, Makumbi, kama ulikuwa unakuja nyumbani kwa ajili ya kumfuata bibi, basi twende tuongozane, Twende kwa bibi ukazungumze naye. Nikamwambia najua kuna vitu unanificha wewe. Wewe unapitia mimi ninachopitia. Unajua uchungu wa kukitafuta kitu usichokijua, alafu yule ambaye anastahili kukueleza hayupo. Mama zetu ndio walikuwa wanastahili kutueleza baba zetu halisi, lakini hawakufanya hivyo kwa sababu wanazozijua wenyewe, na kwa bahati mbaya wameshakufa, hawapo tena, hatuwezi kuwauliza tena. Yule mtoto wa mama Mbiku akaniambia, lakini mama yako alishakwambia baba yako ni nani? Nikamwambia mama yangu alilazimika kusema vile kwa kuwa yule ndio alikuwa mume wake wa ndoa na alipata ujauzito akiwa kwenye ndoa. Hivi kama wewe ungekuwa mimi na kwa mazingira haya yalivyo, ungeamini kile mama alichonieleza kwa kweli baba yangu ni Riziki Swile? Yule dada akabaki kimya. Nikamwambia na kuomba tafadhali, tafadhali sana, kama kuna chochote unachokijua na unaona kitanisaidia nieleze, na kuomba sana. Yule dada akaniambia, baada ya mimi kuachana na wewe jana, mimi nikarudi nyumbani, bibi yangu aliniambia mambo mengi sana kuhusu mama yako na uhalisia wa mgogoro wote wa wanaume wanne kukugombania wewe kama mtoto wao. Mimi kwa shauku nikamuuliza, alikwambia nini? Yule dada akaniambia, ndio maana nakwambia bibi hawezi kukueleza taarifa yoyote ile ya msingi kuhusu wewe, mama yako na baba yako halisi. Nikamwambia kama hawezi basi nieleze wewe. Yule dada akaniambia, bibi yangu aliniambia hawa wanaume wanne wote walioingia kwenye mgogoro hakuna baba yako halisi kati yao. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.